Kuna swala la sera, kuna swala la uwajibikaji, kuna miongozo inatolewa na jeshi la polisi.
Okay.
Hilo liko juu ya uwezo wangu.
Juu. Okay. Nyinyi mnapokea orders.
Sio orders, ninasema kuna swala la sheria.
Okay.
Lakini msimamizi mkuu wa sheria za kisera ni mkuu wa jeshi la polisi.
Eh.
Kwa hiyo kwamba wasikae, wasimame, wafanye nini inafuatana, lakini kwa mujibu wa sheria za mjini gari la abiria haliruhusiwi kwenda zaidi ya spidi 50 kwa saa, na sheria ipi inayoruhusu kusimamisha abiria kwa magari ya mjini, lakini kuna nafasi kati ya abiria mmoja mpaka mwingine anaposimama.
Mm. Mm.
Kwa haliko tu, ndio maana zamani kulikuwepo na hekalu, pengine ulikuwa hujazaliwa.
Mm.
Yalikuwa unashika mikanda juu alafu na unatembea na kwenda.
Mm. Chai maharage. Mimi nikuta chai maharage.
Alafu ya chai maharage hizo hizo, mimi na mimi wakati nakuja mjini nikuta chai maharage. Sasa
Chai maharage zile zilikuwepo, kulikuwa kuna mabasi makubwa marefu kama
hekalu yes.
Okay.
Kwa hiyo sheria sio kwamba zimesimama, ni dynamic. Kwa hiyo kipo kifungu cha sheria ambacho kinaruhusu gari fulani lilikuwa na matumizi fulani libadilishe kwenda matumizi mengine kama kwa mujibu wa sheria.
Okay. Mm. Sawa.
Kwa hiyo polisi mkisuggest, TBS wanaingia kati, wanasema likae hivi. Hapo baada ya hapo TBS wakiingia kati, mtu anaenda kutengeneza. Kwa hiyo linabadilishwa kutoka kubeba abiria wengine mpaka kubeba abiria 10.
Mm.
Kwa hiyo ni swala la sheria na ni swala la mujibu wa kanuni na taratibu ambazo zipo vinakufanya uitwe mwanafunzi.
Okay. Sawa. Ah, kwa eh,
Ili uitwe mtangazaji, kuna vitu vinakufanya uitwe mtangazaji. Yaani mimi nimevaa uniform, ukiniona tu unajua yule ni polisi.
eh.
Lakini ukiona uniform aina nyingine unasema yule ni askari magereza.
Mm.
Ukiona yule unasema yule ni askari wa jeshi la wananchi. Kitambulisho chake kimojawapo ni uniform. Sasa kama hajavaa uniform, tunaanza je, huyu tunamwita mwanafunzi? Anaenda shuleni? Hatujafikia mwanafunzi wa shule kwenda shuleni akiwa kiraia. Hao ni wanafunzi wa chuo kikuu. Chuo kikuu ndio hamna uniform.
Mm.
Sasa kama umevaa kiraia, hatuwezi tukauligaji kwamba wewe ni mwanafunzi.
Yaani kuna wale wa tuition natoka shule Jumamosi nini.
Sasa kama tuition ambazo unatoka shuleni unaenda uwe na kitambulisho, lakini sijajua kwa mujibu wa sheria kwamba bado tunakuligadi wewe ni mwanafunzi.
Natumia kitambulisho labda.
Kwa sababu swala tuangalii unene wako, udogo wako. Kuna kajitu unakuta kana miaka 20, lakini kaona utafikiri kana miaka 7. Sawa.
Mm.
Inafuatana na kabila na kabila gani. Kuna makabila na maumbo makubwa, kuna wengine na maumbo madogo kulingana na hali ya hewa, chakula, matunzo na kila kitu.
Mm. Mm.
Sawa.
Okay.
Sasa ukienda kwa watani zangu kama Wangoni unaweza ukakuta ni kafupi lakini kumbe kameenda miaka. Kwa hiyo hatuwezi.
Na niko hapa nawakilisha.
Oh yes, kama unavyomuona pale.
Mm.
Nafikiri huyo akivaa uniform Rita anaweza kusoma darasa la pili.
Rita. Mm.
Lakini kumbe na watoto 8. Sawa.
Ay, ay.
Kitambulisho chake cha wanafunzi ni uniform anazovaa.
Umetisha kamanda.
Okay.
Na kitambulisho cha kwake ambacho hatuwezi tukasema tu mtu kwamba una kitambulisho sema mimi mwanafunzi.